Uhali gani mpenzi mtazamaji wa VIP Swahili popote pale ulipo katika kila kona ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa moyo mkunjufu nipende kukaribisha katika kipindi chetu maalum cha programu ya utangulizi juu ya masuala ya akili bandia. Basi nipende kukaribisha usiende kando ya VIP Swahili ili uweze kupata uhondo wote ambao tumekuandalia. Karibu katika darasa letu murwa kabisa la akili bandia.
Alright, sasa twende katika programu yetu. Kabla hatujazama kabisa ndani katika programu yetu, ningelipenda kwanza tuanze na historia. Ni vema sana kuelewa historia ya kitu ambacho unajifunza, ili kadiri unavyojifunza basi uwe na uelewa mpana wa kuanzia historia ya kitu hicho mpaka hatua ya sasa. Sasa katika miaka ya 1980, mwanasayansi, mwanateknolojia Alan Turing alikuwa na wazo la kufikiri kwamba hivi dunia haiwezi kuwa na mashine inayofikiri kama mwanadamu anavyofikiri. Hili ni wazo ambalo alikuwa nalo mwanateknolojia huyu Alan Turing katika miaka ya 1950. Miaka ya 1956 hivi, istilahi AI ilizaliwa rasmi. Istilahi akili bandia au artificial intelligence ilizaliwa rasmi katika kongamano la Dartmouth, ambapo sasa wana teknolojia mbalimbali walikuwa wamekutana wakiwa wanajadiliana juu ya masuala ya teknolojia. Kwa hiyo katika kongamano hilo huko Dartmouth, ilizaliwa istilahi artificial intelligence. Miaka ya 1960 mpaka 1970 hivi kulifanyika uimarishaji wa mifumo ya kitaalamu ya akili bandia, expert systems of artificial intelligence. Miaka 1980 kukatambulishwa rasmi ujifunzaji wa mashine, machine learning. Miaka ya 2010 kulitokea mageuzi na maendeleo makubwa sana yanayohusiana na akili bandia. Na mpaka hivi sasa matumizi ya akili bandia yameenea karibia kila pahala. Na hivi artificial intelligence inaweza ikatumika katika kazi mbalimbali kama vile kuandaa wasifu wako au CV, unaweza kuitumia kutengeneza muziki, unaweza kuitumia kuandika makala, unaweza kuitumia kuandika kitabu, unaweza kuitumia kuandaa tangazo, unaweza kuitumia kufanya muhtasari wa kitabu kizima au faili mbalimbali na kazi lukuki ambazo zote tutakuja kujifunza katika safari yetu hii ya programu yetu hii ya ulimwengu wa akili bandia. Sasa kabla tujazama zaidi, tuangalie madili ambayo yametokea katika ulimwengu huu wa akili bandia ili kuonesha kwanza kuna biashara inafanyika na watu wanatia pesa zao katika biashara hizi za akili bandia. Na hivi ni vyema kwa uchache tukafahamu baadhi ya madili makubwa ambayo yamekwisha tokea. Mwaka 2014 Google aliinunua kampuni ya DeepMind kwa dola za Marekani milioni 500. Na mwaka 2017 kampuni ya Intel ilinunua kampuni ya Mobius kwa dola za Marekani bilioni 15.3. Mwaka 2018 kampuni ya Facebook, sasa Meta, ilinunua zaidi ya kampuni 10 za akili bandia. Mwaka 2019 kulifanyika madili kadhaa kama vile Microsoft. Kampuni hii ilinunua kampuni ya OpenAI kwa bilioni 1 dola za Kimarekani. Kampuni ya Nvidia ilinunua kampuni ya Mellanox kwa dola bilioni 6.9. Na kampuni ya IBM mwaka huo 2019 ilinunua kampuni ya Red Hat kwa dola za Marekani bilioni 34. Mwaka 2020 kampuni ya Apple ilinunua kampuni ya xAI kwa dola za Marekani milioni 200. Na kampuni ya Amazon ilinunua kampuni ya Zoox kwa bilioni za Marekani 1. Mwaka 2022 kampuni ya AMD ilinunua kampuni ya Xilinx kwa dola za Marekani milioni 35. Na mwaka 2024 kampuni ya Nvidia ili acquire au ilinunua kampuni hii ya Kiisraeli ya RunAI kwa dola za Marekani milioni 700. Na kwa taarifa fupi tu ni kwamba mpaka sasa kampuni ya Nvidia ambayo ndiyo mahususi kabisa inajikita na masuala ya akili bandia na tafiti mbalimbali, hii kampuni kwa sasa ni kampuni ya pili duniani kwa ukubwa, ambapo hii kampuni ya Nvidia ina thamani, tunasema market capitalization ya dola za Marekani trilioni 3.54, ikiwa inazidiwa tu na kampuni ya Apple ambayo ndio namba moja, na yenyewe ina thamani au ina market capitalization ya dola za Marekani trilioni 3.68. Kwa unaweza kuona utofauti huo, Nvidia ina trilioni 3.56. Na kampuni nyingine ambazo zinazofuata katika zile kampuni tano bora duniani, ya tatu ni Microsoft, ya nne ni Alphabet na ya tano ni Amazon. Kwa unaweza kuona hapa, nilikuwa nataka uone picha, upate picha kwamba wawekezaji wengi wanawekeza pesa zao kwenye makampuni haya ya kiteknolojia ya akili bandia, si kwa bahati mbaya, lakini kwa sababu akili bandia si tu teknolojia ya sasa, lakini pia ni teknolojia tegemeo kwa baadaye.
Akili bandia inafanya kila kitu, na wewe pia unaweza jua siri hizi. Ingiza jina lako katika mjadala. Programu yetu ni namba moja duniani.
Sasa tuje kuona maana ya akili bandia. Akili bandia ni nini? Artificial intelligence ni nini? Wengine wanaita akili mnemba, japokuwa sipendelei kulitumia jina hilo, napendelea zaidi kulitumia jina au istilahi akili bandia. Je, wewe unaposikia neno akili bandia unapata picha gani? Na kwa kuwa tumezoea kwa Kiswahili kitu kikiwa bandia, maanake ni kitu ambacho si original, sio kitu ambacho unaweza ukakitegemea. Kwa mfano, kama ni dawa bandia, basi haitaruhusiwa kutumiwa na wagonjwa, au kama ni vyakula bandia, basi vitaonekana kwamba vinaweza kusababisha madhara, ni vitu ambavyo si vya kufaa. Lakini hali hiyo haiko hivyo katika teknolojia hii ya akili bandia. Akili bandia ni kitu kinachofaa na chenye thamani kubwa sana, ambacho kinaweza kumsaidia mwanadamu katika kurahisisha kazi zake mbalimbali na hivi kumwongezea au kumboreshea ubora wake na ufanisi wa kazi. Tuje kuona maana ya akili bandia. Akili bandia au artificial intelligence ni mchakato wa kuifundisha mashine au kuufundisha mtambo ili mashine hiyo ifikiri na itende kama mwanadamu. Kwa hiyo kuna kazi ambazo mwanadamu ukianza kuzifanya zinaweza kukuchosha. Kwa mfano, huwezi mwanadamu ukaandika kitabu cha kurasa 30 ndani ya dakika 5. Kwa hali ya kawaida haiwezekani. Lakini ukimpa hiyo kazi akili bandia, kwa mfano ChatGPT, anaweza kukufanyia hiyo kazi kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo kazi ya akili bandia ni kurahisisha zile kazi za kuchosha, tunasema tedious works of human beings. Sasa kwa kuwa sisi wanadamu tuna akili kuliko akili bandia, walau kwa akili bandia ambayo kwa sasa tunayo, tutakuja kuona huko mbele kuna akili bandia zinakuja ambazo zitakuwa na uwezo wa kiakili kama mwanadamu, lakini vile vile kuna akili bandia nyingine ya hatari zaidi ambayo inasemekana itakuwa na akili kumzidi mwanadamu. Kwa hiyo kwa sasa tupo katika akili bandia ambayo inaweza kufanya kazi lakini haiwezi kumzidi akili mwanadamu, lakini inaweza kufanya kazi kwa haraka na ufanisi kuliko mwanadamu. Maana yake hapa ni kwamba wanadamu tuna leverage, tunaitumia akili bandia ili iweze kurahisisha kazi zetu. Na hivi akili bandia, elewa kuwa ni mchakato wa kuifundisha mashine ili ifikiri na itende kama mwanadamu.
Oh, yeah. Oh. Kama unataka kuelewa dunia, njoo programu yetu mpya. Tunakupa akili bandia ili uone zaidi ya macho ya binadamu.
Sasa akili bandia kwa ujumla inahusu nini?
Akili bandia au AI inahusu mifumo ya kompyuta inayoweza kutekeleza kazi ambazo kwa kawaida zinahitaji akili ya mwanadamu kama ambavyo nimekwisha eleza. Kazi hizo ni kama vile kujifunza, hizi mashine zinajifunza, kufanya maamuzi, decision making, kutatua matatizo, problem solving, kuelewa lugha ya asili. Tutakuja kujifunza huko mbele jinsi tunavyoweza kutumia akili bandia kuifundisha mashine ili ielewe lugha ya asili, lakini vile vile kuwa na uwezo wa kiutambuzi, kutambua au kuelewa. Lakini vile vile akili bandia inahusu pia katika kuchakata na kuchanganua taarifa mbalimbali au data mbalimbali.
Ujasusi wa kisasa unatufanya bora. Utajifunza jinsi ya kutumia, kutoka ugunduzi hadi kupima data. Mbinu zote zipo hapa na sasa.
Sasa tuje kuangalia milango mitano ya akili bandia. Unajua hawa jamaa walipofikiria akili bandia walikuja na wazo kwamba wawe na kitu kinachofanya kazi mithili ya mwanadamu. Sasa ili iweze kufanya kazi mithili ya mwanadamu, nafikiri walifikiria kwamba wawe na kitu kinachofanana kimifumo na mwanadamu. Kwa hiyo milango mitano ya fahamu katika wanadamu, tuna macho ambayo kazi yake ni kuona. Pia akili bandia inasababisha mashine ione. Lakini tuna masikio ambayo yanasaidia kusikia. Akili bandia pia inasaidia mashine kusikia. Tuna ngozi ambayo kazi yake ni kugusa. Akili bandia hata kama bado kuna ugumu kidogo, lakini inaanza walau taratibu kuifundisha mashine kuhisi, kuwa na uwezo wa kugusa na kutambua kitu alichokigusa ni kitu gani. Lakini vile akili bandia ina uwezo wa kunusa mithili ya pua ya mwanadamu inavyoweza kufanya kazi ya kunusa. Lakini ajabu iliyoje pia katika teknolojia hii akili bandia inaweza pia kuonja mithili ya ulimi wa mwanadamu unavyoweza kuonja. Sasa milango hii mitano ya fahamu ndiyo ambayo imekuja kuzaa kategoria tano za akili bandia au kategoria tano za machine ambazo zinatumia akili bandia katika utendaji wake wa kazi. Tuje kuona hizo kategoria tano za akili bandia ambazo zinachagizwa na aina tano za mashine zinazoendeshwa kwa kutumia teknolojia ya akili bandia.
Kama unataka kuelewa dunia, njoo programu yetu mpya. Tunakupa akili bandia ili uone zaidi ya macho ya binadamu. Akili bandia inafanya kila kitu, na wewe pia unaweza jua siri